Siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo DiamondPlatnumz alitangaza kwamba Zanzibar patachafukwa na raha za usafini. Yaani Zanzibar itakuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo wanaenda kufanya mapinduzi ya burudani, na burudani ambayo itafanyika itakuwa ni miongoni mwa burudani ambazo huenda tujapata nafasi kabisa ya kuweza kuziona zikiwa zinajitokeza. Kwa mjibu wa kile ambacho DiamondPlatnumz alikuwa amekiahidi, alisema kwamba kwanza usafiri ambao utatumika kuweza kuelekea kule Zanzibar utakuwa ni noma sana. Yaani itatumika meli, zitatumika boti na itatumika helikopta kuhakikisha kwamba mambo yako sawia kabisa. Lakini vile vile kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kujionea baadhi ya mambo namna ambavyo yalikuwa yamewekwa, akatangaza pia mpaka viingilio ambavyo vitatumika kuweza kuhakikisha hilo jambo linafanikiwa. Na kwa upande wa viingilio ilikuwa ni hatari. Alisema viingilio ambavyo vitatumika kwa wale ambao wanahitaji kutumia usafiri wa meli itakuwa ni shilingi 150,000 za Kitanzania. Itakuwa ni shilingi 150,000 ya Kitanzania. Sasa 150,000 ya Kitanzania kiukweli ni hela nyingi sana, lakini unaambiwa sasa hivi wale ambao wameamua kufanya booking na nikafanikiwa kuweza pia kupata notification zao ya kwamba fulani amefanya, nilipouliza wanasema e bwana, tayari watu wameshaanza kufurika kwenye listi ile ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa. Mimi nikasema pia of course, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha na kusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, basi wacha hii iwe ni miongoni mwa update zile ambazo pia hauna budi kuzifahamu. Wewe unategemea nini kita happen pale Zanzibar na yapi unaweza kuyazungumza kuhusiana na design hii hapa ya sherehe ambazo zinaenda kufanyika, sababu kwa Tanzania pia huenda ni miongoni mwa sherehe adimu kuwahi kufanyika. Niambie kwa njia ya comment.
Okay. Marioo, kama ulivyozungumza kwenye press conference, umetokea mtaa lakini sasa hivi umekuwa wakishua.
Yeah. Nimekuwa kishua. Yeah.
Ina reflect kwenye maisha yako kabisa Marioo as
Yeah, wewe unajua kuhusu mimi na Watanzania walio wengi wanajua kuhusu mimi. So nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa support kubwa na nishukuru pia kuwa mwanafamilia wa Tigo na Boomplay kwa pamoja, na nimekuwa wakishua sasa hivi, nimekuwa wakishua na cha kufanya nafikiri mkurugenzi pale ameelekeza kuwa wakishua ni rahisi sana. Ni kuwa tuna line ya Tigo na kununua vifurushi, basi unasikiliza mziki Boomplay kwa urahisi zaidi bila matangazo. Unajua kuna ile ukisikiliza ukiplay mziki kwenye app za mziki kama Boomplay, ukisikiliza unakuta mara tangazo limekuja, mziki umekata. Kwa sababu mziki hautaki hivyo, mziki vibe lake inabidi lianze mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Tigo amerahisisha hiyo. Ukinunua tu kifurushi basi ukiingia Boomplay kusikiliza mziki unasikiliza zaidi ya masaa 30. Yes.
Marioo, kama ulivyozungumza hivyo, wewe ni msanii ambao from scratch umepambana mwenyewe, ingawa kuna wadau wamekushika, lakini wewe mwenyewe ndo umepambana mpaka hapo.
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Siri ya mafanikio ni nini kwako?
Siri ya mafanikio kwangu ni kujituma tu na kufanya mwendelezo. Unajua mwendelezo ndo kila kitu, na mwendelezo sio tu kwenye mziki peke yake, mwendelezo kwenye kila engo ya watu wanaokutazamia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na timu yangu tumefanikiwa kulifanya hilo, that's why tuko hapa leo tumekuwa wakishua.
Okay.
Yes.
Moja kati ya collab ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ni collab yako na Barnaba.
Yeah.
Unaizungumziaje kwenye albamu yake?
Mi pia ni moja kati ya ngoma ambazo nazipenda na nimefurahi kwa sababu maneno yangu yameumba pia, kwa sababu hata leo Barnaba pia ameandika kuhusu hilo, tulikuwa tunaongea na nini, naambia bro, natamani kutia alama kwenye album na nini na nini, na wewe mwenyewe unaona the way ambavyo ngoma inapendwa, inafanya vizuri na nini na hivyo. Na Jumapili kwa sababu nina show, nazindua video ya DX pale na nitaipiga pia, na nafikiri nitaimba pamoja na watu.
Okay.
Yes.
Kila ndoto ya msanii akikuwa mkubwa anataka awe na record label yake.
Yes.
The same to Marioo, unatamani kuwa na record label sasa?
Ya, lengo ni kusaidia vijana wenzetu wenye talent. Unajua sisi tunatoka mtaani, tunaelewa machungu ya kule mtaani nini, watu wanavyohustle na nini. Kwa hiyo that's why unakuta mtu akipata nafasi anatafuta namna ya kuwasaidia vijana wengine. So hata mimi pia lipo jopo la watu ambao nitakuja kuwasaidia, so nitakuwa na record label yangu na kampuni yangu ya kusaidia watu tofauti tofauti kwenye nyanza tofauti tofauti pia katika maisha. Yes.
Tumtegemea Marioo anaweza kasainiwa na lebo yoyote kubwa Tanzania as hapo awali ulikuwa unahusishwa sana na WCB?
Yote heri, lakini kwa sasa hivi Kwa sasa hivi kuna na focus na album yangu ambayo Bad Nation tu yenyewe inaweza kalimudu hilo na hatua nyingine pia, maybe kama kutakuwa kuna ofa nyingine tofauti tofauti zikitokea sehemu nyingine tofauti itakuwa ni bora zaidi.
Ni vigezo gani ambavyo unasema kwamba kwa sababu Sony zipo kubwa, tunaona kwamba Aslay amesaini kule. Ni vigezo gani Marioo, yani kwamba lebo ambayo kama inamhitaji inabidi kwamba uhakikishe vitu hivi kwa sababu umesimama muda mrefu
Nahisi kwamba hii ikija kwangu maana yake kuna vitu vinafanyika tofauti na ambavyo mimi na kampuni yangu tunafanya, au kuna ukubwa zaidi unakuja, maendeleo zaidi, unaendelea vizuri. Naweza kufanya na lebo yoyote kwa sababu kikubwa ni kupata mwendelezo na riziki izidi kuwa kubwa. Riziki inavyotanuka kuwa kubwa na timu kubwa, kila mmoja anapata riziki, ndio kitu tunataka. Kwa hiyo kama ipo hiyo hata ya nyumbani, yes, tunaweza tukafanya nayo, lakini tunatazamia zaidi mawinguni zaidi.
mawinguni zaidi.
Yes, yeah.
Okay, hizi za nyumbani mara nyingi tumeona kama wasanii wakikua, kwa mfano WCB, unaona wasanii wakikua level fulani wanatoka, tumemwona Harmonize, tumemwona Rayvanny, sio kwa ubaya, kibiashara zaidi. Kimtazamo wako hii inakuwaje as katika ukuaji?
Ndo katika ukuaji sasa. Hii ipo katika ukuaji. Sasa siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iko nje ya uwezo wangu. Lakini ni masuala katika ukuaji. Yes, kwa hiyo yeah.
Kuna imani kwamba ukisainiwa labda na lebo kama ile unaweza kwa mfano labda WCB au King Music wanaweza kukandamiza labda kwamba usikue. Una imani hiyo pia?
Yeah, lakini nafikiri ni swala ambalo yani kulizungumzia mimi hali make sense kwa sababu ni swala ambalo liko nje kabisa ya mimi. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja ambaye amekuwa akisupport muziki mzuri, hata kama sio mimi, asupport muziki wa vijana wengine na nini. Hiyo ni nzuri kwa sababu inakomboa. Yes.
Lipi kwa mashabiki wako sasa ambao wamekuwa wakisupport kuanzia moja mpaka leo, lakini hawajawahi kukuchoka, lakini siku kwa siku umeendelea kukua?
Yes. Mashabiki wangu mimi nawashukuru kwa sababu ndio wamekuwa watu wa namna hiyo. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport, hawachoki, na mimi nawaletea product nzuri kila siku. So imekuwa bora, lakini naomba tu tukutane pamoja tuzindue video yetu ya DX Jumapili pale Kidimbwi. Yes, bye.
Limeisha.
Yeah.
Shukrani.
Oh, habari za sasa hizi. Mimi jina langu naitwa Omari Ali, lakini almaarufu kama Marioo, ni mwanamuziki wa kizazi kipya Tanzania. Na sitaki kuharibu vibe la kishua. Nimefurahi kuwa mwanafamilia wa Tigo na wengi wanajua historia fupi ya maisha yangu. Mimi nimetoka Uswazi kabisa. Kwa hiyo nimefurahi leo hii nimetoka Uswahilini mpaka kuja kuwa wakishua, alafu wakishua wenyewe wa Tigo. So nimefurahi, nina furaha kubwa sana na naamini kwamba mimi na jopo langu la Uswazi lote tunakuja kuwa wakishua. So sina mengi zaidi hapo. Nawashukuru sana, asante.
Habarini za asubuhi jamani, and mimi nikiwa kama mwanafamilia wa Tigo, nikiwa kama mmoja wa wakishua hapa Tanzania. Nashukuru sana kwa kuwepo kwa siku hii ya leo, na pia napongeza kampuni yangu kwa ushirikiano huu na kampuni ya Boomplay. Nikiwa kama mwanamuziki, nikiwa kama influencer, nikiwa kama mimi ambaye nafanya vitu vingi. Ni jambo la heri sana kwa sababu inawapa chances watumiaji wote wa Tigo kuingia na kuburudika kwenye app ya Boomplay bila shida yoyote. Kwa hiyo ni jambo zuri na ningependa tu kukaribisha watu ambao hawapo Tigo wakaribie ushuani. Shukran.
Yeah. Baada ya kuwasikiliza influencers wetu na wawakilishi wa Tigo na Boomplay, sasa ni wakati wa maswali machache kuhusiana na kama kuna mwandishi ana swali, kuna swali la
70 is 70 million.
70 million.
Samahani, mngekaa kwenye mstari dirishani kwa capture vizuri.
Hapa. Yeah.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naomba ujibu swali.
HBTV, HBTV.